Na mtu wa pili ambaye pia alitembea na Mungu katika ulimwengu huu anaitwa Nuhu. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 9. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9. Biblia inasema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na nani? Na Mungu. Naona? Nuhu alikwenda, alitembea pamoja na Mungu. Sema amen. Mshike mkono mwenzako mwambie huyo ni mtu wa pili. Tunamsoma habari zake. Alitembea na Mungu. Mwambie na wewe unaweza kutembea na Mungu. Sema amen. Lakini tuone mtu wa tatu katika kitabu cha Agano la Kale. Tunamwona mtu wa tatu katika kitabu cha Agano la Kale, kitabu kile kile kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Sura ya 17. Naona mstari ule wa kwanza. Sura ya 17 mstari wa kwanza. Biblia inasema Abraham alikuwa mtu wa miaka 99. Bwana akamtokea Abraham akaambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Sema amen. Na Ibrahimu alisikia sauti hiyo, nitakwambia baadaye haya maneno Mungu alimwambia hapo, na akiwa tayari na miaka karibu 99 hapo. Sema amen. Lakini Ibrahimu akafanya hivyo. Na maandiko baadaye tunasoma kabisa katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati tuliyosoma sura ya 20, Mungu anamwambia huyu mtu, huyu mtumishi wa Mungu katika Agano la Kale, mmoja wa wafalme waliotawala, anamwambia Mungu ya kwamba nchi hii ambayo ulimpa Ibrahimu rafiki yako, yalitembea na Mungu mpaka wakamuita rafiki yake. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Mimi nafurahia sana kutembea na Mungu. Moyo wangu unatamani sana siku zote nitembee na Mungu. Sema amen. Sioni kama kuna kitu cha maana duniani hapa kabisa. Hata kama nitakosa kila kitu, hata kama nitakosa nyumba, hata kama nitakosa magari, hata kama nitakosa chochote, lakini kuwa na Mungu. Haleluya. Kuwa na Mungu. Haleluya. Kutembea na Mungu duniani ni jambo la furaha kabisa. Piga kelele, sema amina, mtumishi wa Bwana. Piga kelele, sema amina, mtumishi wa Bwana. Haleluya. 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 Tikisa mwenzako mwambie ni jambo zuri kuliko chochote kile. Kuishi na Mungu, kutembea na Mungu. Sema amina. Hey. Unajua mtu mmoja anaitwa Elia, hata hakuwa na sura nzuri, hakuwa na mavazi mazuri, alikuwa anavaa ngozi, anakula asali na nzige. Sema amina. Haleluya. Wataalamu wakiona wanatheolojia wanasema hata makucha ya Elia, yale makucha kwenye miguu yalikuwa yameenda mbele afu yamepanda hivi juu. Yale yameenda afu yamepanda hivi. Kwa nini yamepanda hivi? Kwa sababu ya magoti. Alikuwa anapiga magoti. Kwa hiyo makucha yanakuwa halafu yanaenda namna hii. Kwa hiyo yanaenda hivi halafu yanakaa hivi makucha yake. Halafu nywele ndevu hazinyolewi mpaka hapa. Halafu amevaa ngozi. Unaona? Halafu ni mtu wa kulala mapolini. Lakini alichokuwa nacho kilimfanya mfalme asalimu amri. Waganga wa kienyeji wasalimu amri. Manabii wasalimu amri. Sema amen. Akisema moto shuka, unashuka. Akisema ufe, unaona kufa pale pale. Pale pale. Haleluya.
Wale manabii, wale watumishi 50 50 walikuwa wanatumwa. Alafu yule mwingine anasema, "We, shuka hapo." Anamwambia, kama mimi nabii wa Bwana na moto ushuke juu yako. Anashuka pale pale, pa, anakufa. Akaja wa pili anakufa, akaja wa tatu anakufa. Yaani alichokuwa nacho kilikuwa kinatisha kwa sababu alikuwa anatembea pamoja na Bwana. Sema amen. Ukitembea na Mungu, piga kelele, sema amen. Kwenye mtaa wako utatisha. Kwenye mji wako utatisha. Yaani wachawi watakuwa wanafunga milango, wanakimbia wanapokuona. Haleluya! Haleluya! Na ndio maana hata bishop siku za leo naposikia kuna wachawi mpaka makanisani, nasema tumepungukiwa kiwango kikubwa sana. Kama wachawi mpaka wanaingia kanisani, wanajenga na kiota, mpaka wanaitana njoo huku, tumepungukiwa sana. Kama Mungu yuko hapa, mchawi akikanyaga mlango pale arushwe kama umeme, anatupa kule nje. Sema amina. Sema amina. Yaani mchawi akifika kwenye nyumba ya Bwana, haleluya, aidha ataona jiwe au ataona maji au ataona bahari, au akikanyaga kwenye nyumba ya Bwana anateketea huko, anajiona mwenyewe. Kwa nini? Mungu yupo katikati yetu. Sijasikia amina ya kutosha, tumisha Baba. Pekee sema amen. Mshike mkono mwenzako mwambie uwe na Bwana. Naona? Sema amina, tumisha Bwana. Sasa kwenye somo langu nasema hivi kwamba unaweza kutembea na Mungu duniani kabisa, inawezekana. Nasikia amina watu wawili. Mshike mkono mwenzako mwambie inawezekana kabisa ukatembea na Mungu hapa duniani. Mwambie inawezekana kabisa. Na leo ufanye maamuzi hayo. Unaona? Lakini jambo la pili nimelisema hapa, pia inawezekana mtu akawa anaingia kanisani anafanya ibada, akafanya kila kitu, lakini akawa hana Mungu. Ni kweli sio kweli? Nimesikia kweli ya watu wawili watatu hapa. Narudia tena, kuna uwezekano mkubwa kabisa kuna watu wakawa washirika, wakaingia kanisani, wakafanya ibada, wakatoa sadaka, wakaimba na nyimbo, wakawa wanakwaya, wakaimba kwaya, na hata wakahubiri, na hata wakavaa kora, na hata akawa askofu, lakini bado hana Mungu. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Na wapo. Sema amina tumisha Bwana. Sema amina tumisha Bwana. Wapo kabisa watu wanatembea hawana Mungu, wanaishi maisha yao bila Mungu. Sema amen. Tunaelewana tumishi wa Bwana? Pia kelele, sema amen. Yako makanisa ambayo ni makanisa tu, lakini hayana Mungu. Wanaimba kwaya lakini hawana Mungu. Wanaabudu lakini hawana Mungu. Nasikia amina watu wachache. Anaweza hata akahubiri lakini hana Mungu. Na ni hasara kubwa sana kuishi bila kuwa na Mungu hapa duniani. Unafanya mambo ya Mungu lakini wewe mwenyewe uko mbali na Mungu. Sema amina. Nasikia amina watu wachache. Hebu mtazame mwenzako usoni, mwambie hello. Hujambo? Haleluya. Sisi tunafahamu wako wachungaji wengine wanavaa mpaka na ilizi. Wako wachungaji wengine wamezindika makanisa yao.
Unaona, wamezindika makanisa. Wako wachungaji, wako wahubiri, wako washirika. Sio washirika, ni washirikina. Haleluya. Pia kelele, sema amina tumsha Bwana. Mwambie wewe mwenzangu ni mshirika au ile jina la pili. Sema amen. Haleluya. Lakini hawana Mungu. Amen. Na hiyo ni huzuni. Na hiyo ni huzuni kubwa, kutembea bila kuwa na Mungu. Pia kelele, sema amina tuisha Bwana. Yale anatoka nyumbani anaenda kanisani kwa mawazo tu kwenda kuloga. Unaona? Anawaza tu kwenda kuloga. Unaona? Yaani umechelewa, umepitwa na wakati. Kama kuna mtu namna hiyo, umepitwa na wakati kabisa. Na akili yako unawazia kwenye ubongo, kwenye mgongo huko. Imeondoka hapa kwenye ubongo, iko huko. Kwa sababu unafanya vitu vya kizamani mno. Sisi tunafahamu kwamba ukiishi na Mungu hapa unapata raha. Unatembea na raha. Unakuwa mtu mwenye raha. Nasikia amen na watu wachache. Lakini pia nisikilize, lakini pia mtu anaweza kwamba alikuwa anatembea na Mungu wakati fulani kule nyuma na baadaye akaachwa. Nirudie hiyo sentence. Sema amen. Sema amen. Mshike mkono mwambie mwenzako kuna uwezekano mkubwa wa kutembea na Mungu na Mungu akawa rafiki yako, lakini ukaachwa na Mungu kwa sababu fulani fulani. Bwana akakuacha. Na mtu anabaki na historia. Unaona? Anasema unajua zamani mimi, zamani mimi, zamani mimi, zamani mimi, leo hamna kitu. Sema amen. Kama tuko pamoja sema amen. Mshike mkono mwenzako mwambie usiwe mtu wa historia. Uwe na Mungu sasa. Nitakupa mistari ya watu kadhaa ambao walikuwa na Mungu alafu Mungu akawaacha. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18. Samueli wa kwanza sura ya 18. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 12. Sema amen. Tasoma. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Yaani mpaka Sauli mwenyewe anajua amefanya nini? Ameachwa. Halafu Sauli anamuona Mungu yuko pamoja na nani? Nasikia sauti kidogo. Sauli anaona Mungu yuko pamoja na nani? Na yeye amefanyajwe? Ameachwa. Haleluya. Haleluya. Na ukiwa umeachwa na unamuona fulani amepakwa mafuta yuko pamoja na Bwana, utaanza kumwogopa. Na ndio maana kuna wakati mwingine, haleluya, wanaotembea na Mungu wanawaogopesha wasio na Mungu hapa duniani. Sema amen.
Yesu asifiwe sana. Nasikia amen ya watu wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza kushangaa kama una mafuta, umepakwa mafuta vizuri na Mungu, na Mungu yuko pamoja na wewe, utaanza kuwa na maadui. Na utashangaa wakati mwingine maadui wako humo kanisani wanaanza kusema vitu vibaya juu yako, wanaanza kukukataa. Ukisimama kuhubiri, pepo zinapiga kelele, hutapewa nafasi tena ya kuhubiri. Tayari watu wana hofu. Na ndio maana usalama wangu mimi kama mchungaji, kama kiongozi, ni kuendelea kuwa na Mungu. Nisipokuwa na Mungu nitaanza kuogopa watu. Nikiwa na Mungu hata wao hubiri, mvua inyeshe na mimi nitahubiri, jua litawaka. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie kwamba ukiwa na Mungu hakikisha unaendelea kuwa naye. Unajenga mahusiano yako na yeye Mungu. Vinginevyo utaanza kuwa muoga. Unaona hapa? Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Sauli akamwogopa nani? Daudi. Na Daudi alikuwa mchunga kondoo tu. Alikuwa mchunga kondoo tu. Na amevaa yale maviatu ya kichungaji. Unafahamu yale maviatu ya kichungaji? Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu alikuwa na miaka 17. Hebu fikiri Bishop. Sauli alimwogopa kijana wa miaka 17. Kwa sababu yuko pamoja na Mungu. Yaani mimi hicho kitu kinanifurahisha sana. Mungu atusaidie tutembee na Mungu. Tuwe na Mungu. Tuwe na Mungu. Sema amen. Sauli ni mtu mzima. Halafu Sauli, Biblia inasema alikuwa mrefu kuliko Israeli wote. Yaani lilikuwa lipandikizi limekwenda juu. Halafu Sauli, Daudi mdogo ana miaka 17. Sema amen. Halafu Sauli anamwogopa Daudi. Anamwogopa. Amen. Na akaamua amuue. Kwa nini? Siku moja wanawake walikuwa wanashangilia. Wanarusha mapembe, wanarusha vitambaa, wanarusha vitambaa, wanarusha vitambaa. Wanasemaje? Daudi ameua makumi elfu. Sauli ameua elfu. Daudi ameua makumi elfu. Sauli ameua elfu. Akasema kama wanasema hivi, kilichobaki nini? Siku kupewa ufalme tu. Na mimi nanyang'anywa. Biblia inasema akaanza vita na Daudi. Akaanza vita na Daudi. Pia kelele sema amina tumisha Bwana. Pia kelele sema amina tumisha Bwana. Akaanza vita na nani? Na Daudi. Hey. Ndugu, ukipakwa mafuta hata wakupige vita, wameshindwa hata kabla hawajaanza vita hivyo. Nasikia amina watu wachache. Pekee sema amina. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie, ukiwa pamoja na Bwana, hata wakikupiga vita wameshindwa hata kabla vita hawajaanza. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema akamwita akamwambia Daudi, njoo, njoo, njoo nipigie kinubi. Maana sasa alipoachwa na Bwana kilichomuingia ni pepo, roho chafu, roho ya hasira, roho ya wivu, roho mbaya ikamwingia. Sema amina. Ukiachwa na Mungu ni hatari.
Sasa wakati roho mbaya imemwingia, amekusudia amuue Daudi, lakini akamwita nyumbani kwake. Daudi akawa mbele ya Sauli, anapiga kinubi, anapiga kinubi, anapiga kinubi, anapiga kinubi. Kumbe Sauli ameweka mkuki hapa, amchome nao. Sema amen. Akaunyanyua mkuki wakati anapiga kinubi, akaurusha pa, amelenga hivi, amelenga hivi. Kumbe aliyemlenga ni Bwana, yuko pamoja na Daudi. Sema amen. Alichoshangaa ule mkuki umeenda pa, halafu ukasogezwa tu na mkono wa Bwana. Bwana akaupiga namna hii, ukaenda kwenye ukuta pa, akashangaa hapa na hapa mkuki umeenda namna hii, hapa na hapa. Sema amen. Mpige Yesu makofi na vigelegele na shangwe kubwa. Ongeza makofi na shangwe kubwa kwa Bwana. Sema amina ya kutosha. Akamwita tena Daudi, akaepa akakimbia, lakini akamwita tena akaja. Alipokuja tena anapiga kinubi tena, akasema safari sikosei. Haleluya. Daudi hayuko amezama rohoni, anapiga kinubi, akauchukua tena akaurusha pa, akashangaa ule ukuki umeenda pa, ulipokaribia hivi ukapigwa hivi, ukaenda pa. Sema amen. Ndio maana maandiko yanasema hivi, Sauli akamwogopa nani? Daudi, kwa sababu alijua Mungu yu pamoja naye. Sema amen. Shike mkono mwenzako kumwambia kuwa na Bwana ni kuwa salama mbali na maadui zako. Sema amen. Kama unafurahia sema amina, watumishi wa Bwana. Piga makofi na vigelegele na shangwe kwa Bwana. Piga vigelegele na shangwe kwa Bwana. Sema Bwana, naomba unipe neema na kibali, niwe na wewe duniani, niishi na wewe duniani, nitembee na wewe duniani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Mpigie Yesu makofi tena na vigelegele na shangwe. Hebu tuangalie tena kitabu cha Samueli wa kwanza 28 mstari wa 15. Samueli wa kwanza 28 mstari wa 15. Unasikia hapa maneno ya ajabu sana. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona unanitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hawa Wafilisti wanaonifanyia vita, naye Mungu ameniacha. Anasemaje? Yaani mpaka mwenyewe anajua Mungu amefanyaje? Kaniacha. Naona Mungu ameniacha. Ni kitu cha kutisha. Kila kitu kinakuwa kigumu, hakiendi, maisha hayaendi. Sema amina. Ndugu zangu, kila kitu kitakuwa hakiendi kama Mungu amekuacha. Umesikia amen watu wawili watatu? Maisha yako hayatakwenda kama Mungu amekuacha. Biashara yako haitakwenda kama Mungu amekuacha. Kila atakachokifanya kitakuwa kigumu kwako.
Unaona? Hakiwezekani. Unaona? Ni hatari. Na ndio maana mimi nimesema kwa ukweli kabisa. Kwa kuona kazi iliyofanyika hapa. Nimekuja mwaka jana, nimekuta jengo hili liko hapa, limeisha hapa. Halafu ndani ya mwaka mmoja hata haujaisha, unakuta kitu kikubwa kimesimama hapa mbele. Yaani hii inaonyesha picha Mungu yuko hapa. Nasikia amen na watu wachache. Pia kelele sema amina tusha Bwana. Ukimuuliza na wazungu wangapi? Kuna wazungu wangapi? Kuna dola zimekuja hapa? Hamna. Lakini kuna mkono wa Mungu. Kuna mkono wa Mungu unatenda kazi mahali hapa. Pia kelele, piga kelele sema amen. Ukiwa na Mungu kila kitu kinaenda kirahisi. Sema amen. Yaani mchungaji huyu askofu, kwa sababu ana Mungu, akitamka na washirika, nataka hela hapa, zinakuja tu. Zinakuja tu. Nataka kitu fulani, kinakuja tu. Maana yuko Mungu aliyeswaga huko, anaswaga huko, anaswaga huko, analeta hapa. Nasikia amen na watu wachache hapa. Pekee sema amen. Shika mkono mwenzako mwambie uwe na Mungu. Yaani hiki ndicho maana nimesema, nimesikia moyoni kabisa nianze na somo hili. Ili ukitoka hapa utoke na Mungu kabisa. Utoke na nguvu za Mungu kabisa. Utoke na uwepo wa Mungu kabisa. Piga kelele sema amen na kutosha. Mtu mwingine ambaye aliachwa anaitwa Samson. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 20. Waamuzi 16 mstari wa 20. Waamuzi 16 mstari wa 20. Kisha akasema Samson. Kisha akasema Samson, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amefanyaje? Pia akasema amen. Hakujua kwamba Bwana amefanyaje? Amemwacha. Unaona? Huyu Samson wakati yuko na Mungu, maandiko yanasema alikuja watu 1000 wampige, wamkamate. Sema amen. Akamwambia, akawaambia wana wa Israeli, akasema nyinyi nifungeni kamba mnikabidhi kwao. Unaona? Maandiko yanasema wakamfunga kamba wana wa Israeli, wakamkabidhi kwa Wafilisti. Wafilisti 1000. Wakafurahi, wamemkamata Samson. Wanaimba nyimbo, wanaimba nyimbo, wakafurahi, tumemkamata Samson. Wafilisti 1000. Na sio wanawake, ni jeshi. Ni wanajeshi mapiganaji. Sema amina. Lakini akati anatembea, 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 huku ndani anasema Bwana, nakusihi sasa wakati umefika. Maandiko yanasema Roho wa Bwana akaja juu ya Samson. Alipokuja juu ya Samson, haleluya, Biblia inasema akazikata zile kamba kama nyuzi. Chwa! Na hapo pembeni palikuwa na mfupa wa taya la punda. Akachukua tu mfupa wa taya la punda, akapiga watu 1000. Piga mmoja baada ya mwingine, piga mmoja baada ya mwingine, piga mmoja baada ya mwingine, piga mmoja baada ya mwingine. Nasikia amina watu wachache hapa. Hebu mshike mkono mwambie kuwa na Bwana ni raha. Haleluya. Ni raha kuwa na Bwana. Sema amina. Piga mmoja baada ya mwingine, piga mmoja baada ya mwingine. 1000.
Alafu akaenda zake. Tupa, akaenda zake safari, akaendelea na safari. Sema amen. Kilichomfanya Samson apige wale watu sio ubaunza wake. Ni Bwana alikuwa pamoja naye. Ni Bwana alikuwa pamoja naye. Sema amen. Siku nyingine Samson wamemfungia kwenye mji wa Gaza. Kwenye jiji la Gaza kuna ukuta kila kona, kuna kuta. Na ikifika jioni yale mageti, malango makubwa ya mji yanafungwa. Unaona? Yakafungwa, yakafungwa, yakafungwa. Wakasema Samson yuko ndani ya mji huu. Mageti yasifunguliwe mpaka asubuhi ili tumpate Samson na tumshughulikie. Sema amen. Sema amina. Samson akaamka katikati ya usiku, akaenda moja kwa moja kwenye mageti, akakuta geti pale, akalifanya kwa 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 kwa, geti la mji lika kwa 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 tupa kule. Halafu badala ya Samson sasa akimbie, akasema nataka niwaonyeshe kwamba Mungu wangu waga hababaishi wala habahatishi. Akaamua kubeba hilo geti akaliweka hapa, halafu akatafuta mlima akapanda la geti, akapanda, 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 akalitupa. Sema amen. Akashuka, akatoka zake, akaenda zake safarini. Ukiwa na Bwana hakuna geti, hakuna kifungo, hakuna mahali ambako atakufungia. Kila mahali atakapokufungia utatoka, utaenda. Kila mlango utakaofungwa utafunguliwa mwingine. Kila maeneo ambayo yatazuiliwa, Bwana atafungua nafasi mahali pengine. Nasikia amen ya watu wachache hapo. Pekee sema amen. Woo! Haleluya. Haleluya. Wakisema uzai ndio utazaa mapacha. Haleluya. Haleluya. Yaani hakuna kifungo kitakachoweza kukufunga wewe ukiwa na Bwana. Nasikia amina ya watu wachache hapa. Piga kelele, sema amina ya kutosha tena. Mshangilie Bwana kwa makofi na shangwe na vigelegele. Watu wa Ifakara mnanifurahisha, na Mungu mnamfurahisha zaidi. Mnamfurahisha zaidi. Sio mtu mwingine unazungumza neno la Mungu alafu bado amekasirika tu. Huyu ni mganga wa kienyeji huyu. Yaani anajisikia tabu inapohubiriwa neno la Bwana, anajisikia tabu. Lakini watu wa Ifakara mmeokoka. Mnanifurahisha. Sema amina tuisha Bwana. Piga Yesu makofi makubwa na vigelegele na shangwe. Haleluya. Haleluya. Kuwa na Bwana ni ajabu sana. Unaona? Sasa haleluya. Siku nyingine haleluya, akaamua tu. Yaani ukiwa na Bwana unafanya maamuzi na inafanyika. Akasema leo nataka niwakomeshe hawa Wafilisti hao. Maandiko yasema akakamata mbweha 300. Mbweha, unafahamu mbweha? Mahali mbweha wakiweko, simba wanakimbia. Mbweha ni wakali. Yaani wanakula huku unakimbia huku wanakula. Simba anakimbia huku anatafunwa mguu mmoja unaenda. Vinatafunwa. Mbweha ni hatari. Lakini Samson akakamata mbweha ngapi? 300. Kamata kwa mkono wake. Halafu maandiko yasema akawafunga mienge.
Mbweha mmoja na mbweha wa pili, mikia yake akaiunganisha huko akafunga. Mbweha mwingine mbweha 300 akawa na pea 150. Sema amen. Halafu huku kwenye mkia wa mbweha huku, kwenye mikia hii akaweka mienge. Maana yake akaweka kama ni bua linawaka, au kama ni kijiti kinawaka moto, akakifunga huko. Na huku wala taa huku inawaka. Anasema wakati wanakimbia hivi kwenye mashamba ya ngano ya Wafilisti, wakayateketeza yote. Samson kakaa anasema haleluya. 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 Pia kelele sema amen. Pia kelele sema amen. Ninaamini kwamba mkitoka hapa mtakwenda kuteketeza mashamba ya ngano ya Wafilisti. Haleluya! Kila ambacho mpagani mchawi alikuwa amekipangilia kinakwenda kuharibiwa. Kila malozi aina yoyote yanakwenda kuharibiwa. Kila mama aliyeko hapa kwenye mtaa wako, kwenye kanisa lakotoka, kazi za shetani zinakwenda kuharibiwa sasa. Sema amen. Kwa hiyo baraka ya kwanza unapokwenda nyumbani mwa Bwana baada ya kutoka hapa Alhamisi, sijui ni Ijumaa, cha kwanza unaenda kumwambia shetani jiandae. Nakuja. Nakuja huko. Haleluya. Lazima uhakikishe kila mahali ambako shetani alikuwa ameweka makazi yake unayateketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Unayateketeza kwa jina la Yesu aliye hai. Pia kelele sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele na shangwe kubwa. Na Bwana akufanyia haya anayozungumza sasa. Na kwa sababu wewe unaitwa jeshi kubwa, Bwana akafanya maajabu kwenye hili jeshi kubwa la Bwana. Watu wakafunguliwe, watu wakainuliwe. Bwana wainua kina Debora hapa. Bwana wainua kina Esther hapa, watakaokomboa taifa, watakaokomboa taifa, watakaokomboa miji yao, watakaokomboa familia, watakaokomboa watoto wao, watakaokomboa makanisa yao, watakaokomboa ndugu zao, watakaoleta watu kwa Yesu. Na neema ya Bwana ikawa pamoja na watu hawa. Mkono wa Bwana ukatenda kazi katikati yao. Roho wa Bwana akatembea katikati ya maisha yao. Kora bashaka la babosha la basam. Likava la babosha. Bwana akutendee maajabu. Bwana atende makuu juu ya maisha yako. Bwana atende miujiza juu ya maisha yako. Bwana akutumie kwa ishara na maajabu katika kizazi hiki. Neema ya Bwana Mungu ikae pamoja na wewe. Neema ya Bwana Mungu ikae pamoja na wewe. Pia kelele sema amen. Piga Yesu makofi makubwa na shangwe na vigelegele vikubwa. Kora bashaka rababora. Rikavara baboshamo. Tunawaitaka watu, Mungu akainua wa kizazi hiki. Mungu akainua kina Henoko katika kizazi hiki. Akainua kina Daudi katika kizazi hiki. Akainua kina Debora, wenye mashujaa walioipigana vita. Bwana akawainue katika jina la Yesu. Kora bashanda rababosha. Kora bashanda rababosha. Kora bashanda rababosha.
Asante Yesu. Hebu sema asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba. Asante kwa uweza wako wa ajabu. Asante kwa Roho Mtakatifu. Asante kwa kusema na maisha yetu. Asante kwa kusema na maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naomba neema yako Bwana juu ya maisha yangu yote katika jina la Yesu. Tuseme tena wote amina ya kutosha. Piga Yesu makofi makubwa na vigelegele shangwe. Sasa tusema sababu zilizofanya Mungu awe rafiki ya watu hawa. Sababu tano zilizofanya Mungu awe rafiki na watu hawa, atembee nao, aishi nao, na wamuone Mungu katikati yao. Sababu ya kwanza kabisa nataka kufanya Mungu atembee na wewe, sababu ya kwanza ni utii. Utii kwa Mungu. Utii kwa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, na ya kulaani nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Sema amen. Sema amen. Hebu mshike mkono mwambie mwenzako sababu ya kwanza iliyowafanya Mungu atembee na watu hawa, walikuwa watii. Baada ya kuokoka, ili sasa Mungu atembee na wewe, lazima uwe mtii. Utii sauti yake, utii maelekezo yake yote, kwa gharama yoyote. Sema amen. Alikuwa mtii, walikuwa watii. Sasa Abraham anakaa kwenye nchi ya Uru wa Kaldayo na amezoea kuishi huko. Ana familia, ana baba, ana mama, ana mjomba, ana shangazi, ana ndugu, wamejenga manyumba. Halafu anasikia sauti inamwambia, toka wewe uende katika nchi nitakayokuonyesha. Waache hawa, waache jamii yako, waache ndugu zako, waache watu, kila kitu, halafu uende. Unaonaje? Mshike mkono mwenzako mwambie, unaweza? Sema amen. Kuacha familia yote, kuacha jamaa yako yote, halafu unaondoka tu kwa sababu umesikia sauti ya Mungu. Halafu jamani, nawaaga, naenda wapi? Sijui ninakokwenda, lakini Mungu ameniambia niende. Wapi? Sijui. Unaonaje? Lakini Biblia inasema Abraham akafanya kama Bwana alivyomwamuru. Sema amina. Pia kelele, sema amina. Wangapi hapo wamesikia sauti, chukua kitenge hiki mpelekee fulani, ukashindwa kufanya hivyo? Kesho mchungaji amesema lete 100,000, Badala ya 100 unaleta 20,000. Wangapi wamesikia kitu kama hicho? Sema amina. Sema amina. Nasikia amina watu wachache. Unasikia ndani unaambiwa chukua mahindi haya peleka kwa mchungaji. Sema hii shetani, mimi mwenyewe na shida ya mahindi. Kutii sauti ya Mungu. Gharama ya kutii. Na Mungu hafanyi kitu mpaka umetii kwanza. Nasikia amen watu wachache. Kuna sehemu nyingine hapa Mungu anamwambia Ibrahim, anamwambia mtoe mwanao wa pekee anaitwa nani? Isaka. Umtoe sadaka katika mlima mmoja wapo nitakayokuonyesha. Halafu Ibrahim aliyemngoja mtoto kwa miaka 99, akiwa na miaka 100 ndio alimzaa Isaka, na miaka 25 ilikuwa ahadi ya kupokea mtoto bila kupokea. Halafu anakuja anapata mtoto miaka baada ya miaka 100. Halafu mtoto ameanza kukua, halafu anasikia sauti, Ibrahim, umtoe Isaka awe sadaka katika mlima mmoja nitakayokuonyesha. Sema amina mtumishi wa Bwana. Nasikia amina watu wachache, sema amina ya kutosha. Haleluya! Umtoe katika mlima mmoja wapo nitakayokuonyesha. Halafu Ibrahim, unajua kuna maelekezo mengine ukipewa huna sababu ya kushirikisha mke wako wala mume wako. Sema amen. Yaani kuna maelekezo maalum kwa ajili yako na Mungu anakupima wewe. Unafikiri kama Ibrahimu angemwambia mke wake kwamba Mungu amesema nimtoe Isaka, akamwambia wewe hiyo shetani toka hapa. Simtoe Ishmaeli. Toe Ishmaeli yule. Lakini haleluya, Ibrahim anasikia sauti, halafu anamchukua mtoto, halafu anaanza safari na wale watumwa, anakwenda na mtoto wake, mtoto pekee. Sema amen. Wakaenda wakaenda wakaenda, halafu Mungu anamwonyesha mlima ni ule pale. Halafu anawaambia watumishi, ninyi kaeni hapa, maana naenda kufanya ibada kule juu, nitaenda na mwanangu. Halafu anambebesha mwanawe kuni. Sema amen. Wanachukua na moto, halafu wanapanda mlimani, anawacha watumishi kule chini. Mungu akanyamaza kimya. Sema amen. Wakajenga madhabahu, na walipojenga madhabahu wanamaliza, Isaka anamwambia baba yake, baba, babangu, kuni zipo na moto upo, yuko wapi mwana kondoo kwa ajili ya sadaka? Na Ibrahimu akijua kondoo sadaka ni huyu huyu. Sema amen. Anamwambia Bwana atajipatia mwana kondoo kwa ajili ya sadaka, mwanangu atajipatia. Sema amen. Halafu kimya, Mungu anasubiri. Mwisho Ibrahimu anamwambia Isaka, mwanangu, unampenda huyu Mungu tunayemtumikia? Anasema nampenda. Unaweza kumheshimu? Na mheshimu. Akisema chochote juu yako kufanya utakuwa tayari? Nitakuwa tayari. Anasema baba ameniambia ya kwamba wewe utakuwa sadaka. Na Isaka akasema fanya uonavyo vyema. Na ndio maana Isaka anafananishwa na Kristo Yesu. Sema amen. Sio kwamba Ibrahimu alimkamata kwa nguvu akafunga hivi. Isaka alikuwa na miaka 22 wakati huo, na Ibrahimu ana miaka 120. Nani mwenye nguvu kati ya Ibrahimu na Isaka? Angekamata na maisha, angeshangaa mwenyewe, kamata mwenyewe asema sasa wewe mwenyewe ndio nakutoa sadaka sasa.
Haleluya! Lakini akatii sauti ya baba yake. Baba yake akamweka chwa, akamlaza kwenye madhabahu. Akanyanyua kisu juu. Mungu anatazama mbinguni. Anatazama. Ibrahimu akati anashusha upanga, akashangaa ule upanga baada ya kushuka haushuki. Akitaka kufanya hivi anakuta kama kuna kitu kinazuia hapa juu. Anaangalia hivi juu hakioni. Anataka kushusha, anaona kuna kitu kama kimeshika hapa juu. Akilipo angalia hivi juu akasikia sauti. Ibrahim! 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 Haleluya! Usimzuru mwanao. Nimeona kwamba hakika Ibrahimu unanicha. Hakika Ibrahimu unanicha. Kwa kuwa hujanizuia mwanao pekee. Akaambia geuka kushoto kwa kulia kwako. Akamwona kondoo amefungwa, amejibana kwenye kichaka. Sema amina. Pia kelele, sema amina ya kutosha. Akamchukua kondoo akamchinja Ibrahimu. Halafu akasikia sauti inasema, hakika, hakika yangu Ibrahimu, kwa kuwa hukunizuilia mwanao pekee yule kumpendaye, hakika kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha. Kama uzao wa nyota unavyoiona ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Pekee sema amen. Muulize mwenzako, umetii mara ngapi sauti ya Mungu wewe? Mara ngapi? Mungu amesema leo mambo mangapi umeshindwa kutii? Umekuwa mgumu. Unaona? Pia kelele sema amen. Nitakuonyesha hapa mtu ambaye alishindwa kumtii Mungu na Mungu akamwacha, Sauli. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Biblia inasema wazi, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipende sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Sema amen. Mshike mkono mwenzako mwambie, jambo la kwanza katika maisha yako kama mtu wa Mungu, unataka utembee na Mungu, lazima uwe mtii wa sauti ya Mungu. Sema amen. Siku moja niliwahi kupimwa na mimi. Nilikuwa katika kipindi wakati nilikuwa nataka kujenga nyumba. Nyumba ambayo nilikuwa nimemuomba Mungu na nimemwamini kwa miaka mingi. Sasa Mungu akaniambia wakati wa kujenga hiyo nyumba umefika. Sema amen. Na tulikuwa kwenye kipindi kigumu sana. Na kwa kweli tulikuwa kwenye kipindi kigumu. Hatukuwa na nguo, hatukuwa na chakula, tulikuwa na maisha magumu. Ukumbuke ni miaka ya 86. Sema amen. Kazi bado changa, tuko kijijini, hali ngumu. Halafu mama mmoja anafanya kazi benki, halafu ni Mluteri. Amekuja ofisini kwangu, anahitaji maombi. Alikuwa ameachwa na mume wake kwa miaka 13 kama. Mume wake ameondoka, ameenda Dar es Salaam, wakati wewe anaishi Kigoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mume wake amehamia Dar es Salaam, amemwacha Kigoma, na yule baba ameacha kazi, alikuwa meneja wa benki. Akasema hii kazi hailipi kwangu, naona mimi nikifanya biashara.
Akaenda Dar es Salaam akatokomea huko kwa miaka 12. Hajulikani yuko wapi na hakuna mawasiliano. Yule mama amehamia hapo Kongwa kutokea Kiomboi. Sasa baadaye akasikia tu habari zetu, akaja ofisini, alitaka maombi. Na alipokuja tukamfanyia maombi, akaacha bahasha ina shilingi 300,000. Na kwenye bahasha hiyo nimepata 300,000 ambazo tangu nimeanza huduma sijawahi kupata hela kama hiyo. Sijawahi kupata hela kama hiyo. Sana sana kwa mwezi unaweza kupata 20,000. Kwa mwezi 20,000, 15,000. Ukipata 20,000 umepata hela nyingi kweli. Sasa ghafla 300,000. Nimeenda kwa mke wangu tunacheka. Naambia Bwana amefanya muujiza. Nafikiri Mungu amesikia maombi yetu. Na 300,000 tumeanza kuzipangilia. Tufanye 1 2 3 4 5. Nimelala usiku nikasikia sauti inaniambia, hiyo hela sio yako. Hiyo hela nenda wanunulie wajane vitenge. Vitenge na sabuni, wale wajane na yatima wanunulie sabuni na mafuta waletee. Na mimi tayari na mke wangu tumeshapangilia jioni. Tafanya 1 2 3 4 5. Bwana ametokea usiku anasema sio yako. Asubuhi nimeamka nikamwambia mama, unaweza kumtii Mungu? Akasema kwa nini simtii? Nikamwambia Mungu amesema hii hela sio yetu. Sema eh? Anasema eh? Sio yetu. Sema amina tuisho Bwana. Tumeondoka tumeenda mjini Dodoma, tumenunua vitenge vile wakati ule zile vitenge vinatoka Kongo. Nunua vitenge, nunua masabuni. Jumamosi ile, Jumapili asubuhi tuko kwenye ibada. Nikasema leo ni siku ya baraka ya wajane. Tukawaita wajane mbele. Haleluya! Wakawa wanapigwa na vitenge, wanapigwa na vitenge, wanapigwa na vitenge, wanapigwa na vitenge. Wale wa mama wanalia mpaka wanagaragara, maana hawakutazamia kuona wanapata vitenge vya Kongo. Sema amen. Mungu akaona hilo akanibarikia. Wiki moja baadaye nikapata milioni 5. Nasikia amen watu wachache hapo. Wiki moja baadaye milioni 5, baada ya milioni 5 nikapata milioni 4, baada ya milioni 4 nikapata tena mahela. Mambo yakabadilika. Sema amen. Kuisikia sauti ya Mungu. Na Mungu atakupima tu kwamba una uwezo wa kusikia sauti yake na kutii. Una uwezo wa kuyafanya mapenzi yake. Nasikia amen watu wachache hapa. Pekee sema amen. Mshike mkono mwenzako mwambie, je, uko tayari kuyafanya mapenzi ya Bwana? Unaona? Kuna watu wameng'ang'ania vitu vidogo vidogo sana. Na wewe unaviona kama ni vya thamani kubwa. Na unaona ukikiachia umeshapoteza. Kumbe Mungu anakuruhusu ukiachie ili akupe kingine. Akupe kitu kilicho bora zaidi. Nasikia amen watu wachache hapa. Piga Yesu makofi na vigelegele, shangwe ya kutosha. Haleluya. Bwana akufungulie mlango hapa. Kuna wengine Mungu anataka kuwapa magari. Kuna mwingine Mungu anataka kuwapa manyumba. Mungu anataka kuinua maisha yako. Lakini lazima uwe mtii kwa sauti ya Bwana. Sijaangalia saa kama iko wapi sijui. Sije nikapiga mpaka jioni hapa. Saa 5:30. Na saa hizi saa ngapi?
Na ilikuwa namaliza saa ngapi? Piga kelele, sema amina. Hebu inua mikono yako juu namna hii. Halafu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Halafu fanya hivi kidogo mazoezi.